Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii ni breaking news. Ni habari mupya mupya ambayo bwana imeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu kwa mara nyingine tena penzi lao kitumbua kimeingia kwenye oili. Penzi lao limeingia tena kwenye mgogoro mzito, mgogoro mkubwa. Tunafahamu kipindi kile walizinguana tena, Shakibu mpaka akaenda kufanya interview kwa Mange Kimambi. So sasa hivi wamezinguana tena kwa mara nyingine, na kuna video hapa ambayo Diamond Zari Boss Lady bwana akaweza kuposti akizungumza kwamba mume wake amekuwa ni mtu ambaye amejawa na wasiwasi. Mume wake amekuwa ni mtu ambaye amejawa na mashaka kwamba kila anapomuona Diamond Platnumz pale nyumbani kwa Zari Boss Lady anahisi kwamba Diamond Platnumz ni wanatoka kimapenzi na Zari Boss Lady. Kwa hivyo Diamond akienda pale, manake wasiwasi kwa Shakibu unakuwa ni mkubwa mzito, na hasa katika hili tukio ambalo juzi Diamond Platnumz amekwenda kule South Africa kutengeneza birthday ya kwake, birthday party ya kwake Tiffah. Shakibu aliweza kumlalamikia sana Zari Boss Lady ukaribu ambao alikuwa nao Zari na Diamond Platnumz. Kwa hivyo Zari ameweza kumchana Shakibu, anamwambia mimi kukuchagua wewe nilikuwa nina jua nini ambacho nakitaka. Mimi kukuchagua wewe manake nilikuwa najiamini kwamba wewe ndo mwanaume ninayekutaka. Katika wanaume wote ambao walikuwa wananitaka niliamua kukuchagua wewe. Kwa hivyo wewe kuonesha wasiwasi, wewe kuonesha mashaka, manake inanifanya mimi nione kwamba kukuchagua wewe nilikuwa siko sahihi. Maybe unaweza ukatafuta sasa wanawake wa level zako. Sasa Zari Boss Lady amemchana sana Shakibu na akasema, do you think, unadhani kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mshindani wako katika mahusiano yako mimi na wewe? Hapana, Diamond Platnumz sio hata mshindani wako. Unaweza ukanipa ruksa nikakuonesha meseji za watu maraisi wagombea ambao wananitumia meseji zao kunitaka kimapenzi. Diamond Platnumz hata sio mshindani wako. Manake Zari Boss Lady amemchana vitu vingi sana Shakibu, kwamba bwana Shakibu asiwe anamuhisi Diamond Platnumz kuwa eti ndo mshindani wake kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hapana, bali kuna watu ambao wanamtumia meseji kumtaka Zari, lakini Zari hawataki, anamtaka Shakibu. Kwa hivyo Shakibu anamkera Zari kuonesha kwamba anamshtukia shtukia Diamond Platnumz eti anamfanya Diamond Platnumz au anamuona Diamond Platnumz ndo mshindani wake. Mimi ni somo ongeaji sana, wacha nikuwekee hiyo video.
Don't think I'm for you. I am very secure and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people in your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself? I think one thing my husband doesn't understand, that I am so over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to be with me. There's a lot. And when I say a lot, these are people that you guys don't know. There's a lot of people that want to be with me, but I chose my husband. I chose my husband. And
And are you happy?
in the middle of all of this, my husband is still out here thinking, oh, she's with the baby daddy. Oh, Zara, give me a second. Oh, she's with the baby daddy. Like, my baby daddy? You think my baby daddy is your competition? My baby daddy is your competition, my husband? You probably need me to send you text messages of mayors, presidential, blah, blah, blah candidates who are texting me. Then you'll know who's your... I don't think I'm for you.
I am very secure and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people in your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself? I think one thing my husband doesn't understand, that I am so over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to be with me. There's a lot. And when I say a lot, these are people that you guys don't know. There's a lot of people that want to be with me, but I chose my husband. I chose my husband. And
And are you happy?
in the middle of all of this, my husband is still out here thinking, oh, she's with the baby daddy. Oh, Zara, give me a second. Oh, she's with the baby daddy. Like, my baby daddy? You think my baby daddy is your competition? My baby daddy is your competition, my husband? You probably need me to send you text messages of mayors, presidential, blah, blah, blah candidates who are texting me. Then you'll know who's your... I don't think I'm for you. I am very secure and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people in your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself? I think one thing my husband doesn't understand, that I am so over my ex. Like, I'm so over him.